Kifujo. Vipi, mbona umechafuka hivyo hapo, nguo imechanika chanika hivyo, shida nini?
Kaka, yani acha tu. Kuna mtoto hoja nisemeje unielewe?
Usemeje nikuelewe? Ndio maana mimi sielewi, ndio maana nataka uniambie ili nijue. Hebu njoo kaa hapa ili unielezee vizuri.
Kaka, kipindi natoka shule nikamwambia bila nibebe begi langu, nilichoka sana. Akatokea mtoto akaanza kunijibu vibaya na kuishia hapo, akanitupa mbali.
Akakutupa mbali? Akakutupa mbali kivipi?
Ilikuwa hivi. Kuna vile?
Ah, kuna nini?
Nataka nibebe begi langu, nimechoka sana.
Hapana, leo nimechoka, sisikii vizuri.
Lazima utabeba.
Ila begi.
Nani? Unaingia vita ambavyo vikuhusu.
Ndio VITA ISIYO NIHUSU, lakini usitumie ubabe wako kunyanyasa watu wengine. Halafu wewe.
Wa binti, umeona shule nzima, mtaa mzima mimi ni nani?
Vyovyote vile haupendezi kuwa hivyo.
Oh, nataka mimi nikuonyeshe mimi ni nani.
Jiji la wachawi, la wachawi, eh. Zunguka pande zote la usifike jiji la wachawi, tutakusahau jina.
Kaka Jai, ndivyo ilivyokuwa.
Ah, fujo bana. Yaani mwanamke ndio akuzuzue wewe, akupiga mwanamke. Ah, na kuaminia jembe langu lakini unaniangusha kwa mwanamke.
Kaka Jai, yule sio mwanamke wa kawaida.
Sijai jangu. Tutamuonyesha kwa nini kaingia ukoo mzee Kipanga.
Sawa kaka, nakukubali.
Hapa ndio natoka safari zangu shanitimua akili zangu hata sielewi. Wenzetu ndani. Nini sasa? Umepagawa na nini? Chukua begi hilo, ingia ndani, mwachia nani? Ukapagawishwa na mwanamke mdogo wangu.
Hawa, umerudi muda gani?
Sio muda mrefu sana, ila naomba nipumzike.
Si ungekula kwanza au unaumwa?
Siumi mama, ila naomba nipumzike.
Sawa, ila nahisi kuna kitu kibaya umefanya.
Mama.
Au katumia nguvu yake ya ziada leo? Nani kaiamsha? Hawa mwanangu, kwani umefanya nini kwa shule?
Mama, kuna mtoto shuleni akawa anataka kunizuru ndo nguvu zangu zikaamka.
Lakini Hawa, nguvu zako mbona zinawazuru watu wabaya? Kwa nini huyo mtoto?
Mama, nahisi huyo mtoto naye ni mbaya.
Ndio tumehamia hivi karibuni hapa kijijini. Naona kutakuwa na shida sana.
Mama, usijali, nitajilinda na sitakuwa na tatizo.
Sasa kwa nini upigane hawa?
Nilikuwa namtetea mnyonge asiyeweza kujitetea.
Kwa hiyo ulikuwa unaingilia vita isiyokuhusu mwanangu.
Mama, mimi mwenyewe sikutarajia.
Haya, ngoja nikaeke vyombo.
Alafu dada njoo nakuomba.
Nawe unaniita kuna nini tena?
Njoo mama.
Sasa ukuta unaniita hapa afu unaniambia vitu ambavyo havieleweki. Ehe, unaniita nini?
Dada, leo nimekutana na yule binti nilikwambiaga, nikutana naye ninamuona ana nguvu ambazo sio za kawaida. Nimemuona ana nguvu ambazo sio za kawaida.
Ehe, kafanyaje yule mtoto?
Nahisi kampiga Bekufujo.
Bekufujo juu ya mzee Kipanga?
Ndiyo dada, anaonekana ana nguvu kuliko sisi.
We, koma. Kuliko sisi na nani? Na nani? Nakuuliza wile na nani? Tena wile usitaki kuniuzi. Kama vita yangu mimi na mzee Kipanga.
Dunia yetu
Dunia ya giza.
Leo kuna mtu amejaribu kucheza na akili yangu.
Sio mtu, ni mtoto. Na sio mtoto tu, ni mtoto wa kike.
Ndiyo. Sasa kwa sababu amejaribu kucheza na akili yangu, nataka nimuonyeshe.
Baba, nitume mimi kamshughulikie.
Hapana. Hii vita haiwahusu ninyi. Hii vita inanihusu mimi peke yangu. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Mmekiona hiki kibuyu hapa?
Ndiyo mkuu.
Humu kuna watu walijaribu kuleta shobo na himaya yangu. Wote nimewakusanya wako humu. Sasa kwa sababu amejaribu kucheza na akili yangu, ngoja nikamuonyeshe. Tuko pamoja?
Ndiyo
mkuu.
Sasa mnaweza mkaenda. Ameshindwa kuyaruka, ameamua yakanyage. Ngoja nikamuonyeshe hii vita inachezwaje.